Simba then akakaa na Jeruti, alafu tena kwa upande huko kwa ajili yake
Man City amebadili jezi, ametoa jezi ngapi msimu huu?
Sasa huko anakonipeleka City kule Ulaya.
Arsenali amebadilisha jezi. Unataka Afrika? National Al kabadilisha jezi. Umeona jezi zingine za National Al? Yaani awe na jezi ya ligi na jezi ya klabu bingwa. Pyramid, Mamelodi Sundowns. Sio, umeelewa eh? Unajua kuna vitu watu wanatakiwa wakubaliane na nini? Na mabadiliko ya kimfumo. Sawa? That's why mpaka sasa hivi Simba swala la kocha, sisi hatuna kocha, sisi tuna meneja. Sio, umeelewa? Kwa hiyo haya yote ni mabadiliko ambayo yanafanyika ndani ya klabu ya Simba. Na ndio maana hata kocha wetu sasa hivi haitwi kocha, anaitwa nani? Anaitwa meneja. Imewapa watu tabu sana, imewapa shida mno. Kila mtu ameongea la kwake baada ya kusikia kocha wa Simba anaitwa nini? Anaitwa meneja. Sasa tumekuja na kitu kingine kipya. Simba ni timu kubwa sasa hivi. Simba unapozungumzia timu tano barani Afrika, Simba wapo. Kwa hiyo lazima tu behave kama timu kubwa jinsi zinavyofanya nini, zinavyoishi. Kwa hiyo tunaishi kiukubwa ukubwa. Ile Simba unaoijua yeye ya misimu miwili mitatu nyuma huko, sawa eh? Sio Simba hii. Simba hii sasa hivi na mabadiliko makubwa kwa sababu tayari imeshakuwa timu kubwa. Timu ikiingia katika timu tano bora barani Afrika, basi hiyo timu ujue ni kubwa. Kwa hiyo lazima mambo yake iendane na ukubwa wake. Umeelewa bwana eh? Kwa sababu ukiangalia sana ki advantage za kibiashara, sawa eh? Timu inayotengeneza jezi mbili anayepata faida pale ni mzabuni, si ndio? Si ndio? Maana yake atatengeneza hizi, zikitoka hizi timu imeingia makundi, anatengeneza hizi. Lakini sisi mzabuni wetu, sawa, hiyo hali yeye ameikataa. Sawa, yeye anadili na timu na jezi moja tu katika nini, katika msimu. Sawa eh? Isipokuwa mabadiliko yanayofanyika, sawa, ni mabadiliko ya nini? Ya kubandika logo za nini, za klabu bingwa, kwa sababu kule tunapoenda lazima uweke nini? Uweke logo za nini, za klabu bingwa. Sijui umeelewa eh? Na kubadilisha muonekano tu kidogo. Umeelewa bwana eh? Hapa katika nini, mdhamini mkuu ametoka Betway, ameingia nani? Ameingia Mokola. Lakini kwa nini ameingia Mokola? Ingawa sheria sasa hivi inafanya nini? Inaruhusu kwamba Betway ilitakiwa ifanye nini? Ilitakiwa iende, lakini tayari ni vitu ambavyo vimechelewa, sawa, katika kupatikana nini? Kupatikana taarifa. Lakini kikubwa, haya ndiyo mabadiliko ambayo wana Simba tunatakiwa tuendane nayo. Timu yetu ni kubwa, kwa hiyo tuendane na ukubwa tuliokuwa nayo. Timu kubwa zote zikitoa jezi za msimu zimetoa jezi moja kwa moja. Kwa hiyo sisi ndo waanzilishi siku zote. Hata huyu mwingine utamwona ataiga mwakani. Sio, umeelewa?
Kwa hiyo nikinukuu kama ulivyozungumza kwamba mzabuni hapaswi kutoa jezi mara mbili mbili. Tosha kusema ya kwamba Sunderland pamoja na Vunja Bei walipata hasara.
Wale walikuwa kwenye mfumo hawakupata hasara kwa sababu ni advantage kwao. Sawa, kwa sababu mzabuni unapomruhusu atengeneze jezi mara mbili, maana yake ni advantage kwake. Kwa sababu kumbuka jezi za klabu bingwa zinauzwa mpaka 60,000 mpaka 70,000, watu wanafanya nini? Wanauziwa. Lakini je, jezi uliotengeneza ina ubora gani? Si umeelewa? Hauwezi ukaharibu kitu kilichokuwa bora. Si umeelewa? Bahati haiji mara mbili. Sawa, tumepata jezi ya msimu, jezi iliyokuwa bora. Kwa hiyo ukitengeneza nyingine, inawezekana hiyo unayotengeneza isiwe bora kuliko nini? Kuliko hii. Kwa hiyo tayari unakuwa unafanya nini? Unakuwa unaharibu soko. Lakini Simba kama Simba, sisi msimu huu tumeingia katika mabadiliko, sawa, kuanzia kwa kocha. Kocha wetu sisi anaitwa meneja, na kwenye jezi sasa hivi tunatengeneza jezi moja za msimu mzima.
Wanasema mmeishiwa.
Tumeishiwa. Sasa kuna mwana Simba anaishiwa. Sisi jezi zetu, si unaona jezi imefuliwa mara ngapi, lakini mpaka leo bado mpya. Si umeelewa? Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba jezi zetu zina ubora wa kiasi gani.
Mzigo umekatwa kwenda kutengeneza jezi.
Mzigo umekatwa kwenda kutengeneza. Jeruti anaweza akaishiwa.
Hivi tukirejea hapo kwenye kauli yako ya kwamba kutengeneza kilicho bora imekulazimu kwamba msitengeneze kitu kingine. Kwa hiyo kauli yako inamaanisha kwamba hii jezi ambayo imetengenezwa hivi sasa ndio imekuwa mtihani mkubwa kupata kilicho bora zaidi ya hii, na ndio maana mmeamua kubaki nayo.
Yaani hapana, ndio maana nikatanguliza kusema kocha wa Simba anaitwaje sasa hivi? Huko nyuma kocha alikuwa anaitwaje? Si alikuwa anaitwa kocha. Sasa hivi kocha anaitwa meneja. Si umeelewa? Haya ni mabadiliko ya nini ya kimfumo, na nimekutolea mfano vilabu vikubwa vyote umeona kuna klabu inatengeneza jezi mara mbili kwa msimu mmoja. Kwa sababu mpaka sasa hivi tumecheza mechi tatu za ligi. Si umeelewa? Ina maana msimu bado ndio kwanza mbichi. Unatengenezaje tena jezi nyingine mpya?
Vilabu vikubwa vyote, sisi ni klabu namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo ukubwa wetu ndio uliopelekea tuendane na nini? Na zile behavior ability ambazo zinatakiwa vilabu vikubwa vifanye nini? Viakti. Si umeelewa? Na ndio maana sisi tumetoka kwenye kocha haitwi kocha, anaitwa nani? Meneja. Na kwenye jezi nako tumehama. Sawa? Ile swala la timu moja inatengeneza jezi misimu miwili, ile ni sawa sawa na kuibia watu. Si umeelewa? Leo mwana Simba ana kipato cha aina gani? Kashanunua jezi tatu, 45,000 mara tatu shilingi ngapi? 135,000. Alafu ndani timu imecheza mechi tatu ndani ya miezi miwili, tayari anatakiwa tena atoe 135,000. Maana sasa hivi 50,000, maana laki na nusu. Laki na nusu ukijumlisha na 135,000 ni 300,000 hiyo. Mtu huyo huyo anatakiwa atoe viingilio aingie wapi uwanjani? Sio sisi watu, sio watu wa bure. Si umeelewa? Kwa hiyo tunatakiwa tutoe viingilio tuingie nini? Tuisupport timu yetu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hii ni advantage kwa mashabiki. Si umeelewa? Ni advantage kwa nani? Kwa mashabiki. Kwa sababu mtu kama mfano kama mimi, jezi yangu si mpya, bado iko vizuri. Jezi zote unazoziona za Simba hazizeeki. Yaani zishafuliwa zaidi ya mara 10, lakini bado jezi ubora wake umebakia pale pale. Si umeelewa? Leo unapozungumzia Arsenal, jezi yake atakayotoa ya msimu ndio hiyo hiyo. Unapozungumzia Liverpool, Manchester, Man City, Real Madrid, Barcelona, jezi za msimu zikitoka zimeshafanya nini? Zimeshatoka.
Kwa hiyo mwanzo mlikosea.
Huwezi ukatangaza ukazindua jezi nyingine katikati ya nini? Katikati ya msimu. Na ndio maana umeona jezi ilizinduliwa, kiingilio kilikuwa shilingi ngapi unajua?
200,000.
200,000 na ngapi na nusu, yani dola 100. Si umeelewa? Sasa dola 100 nguvu yake kweli uipoteze sasa hivi tuanze kuingia tena kwenye uzinduzi mwingine. Na ndio maana jana umeona kulikuwa kuna uzinduzi, imetangazwa tu kwamba bwana wachezaji wetu watavaa jezi hii. Kwa hiyo yule mwana Simba anayependa kununua jezi nyingine ya klabu bingwa, ina maana tofauti ni logo, nenda kafanya nini kanunue, ndio ujue kwamba mzabuni wetu hana njaa. Tofauti na wengine huku, wengine wanazindua jezi kutokana na matukio. Sawa, kamfunga mtu goli 5 atazindua jezi nyingine. Sijui kafanya nini atazindua. Yaani sisi hatutengenezi jezi za mipasho. Si umeelewa? Sisi tunatengeneza jezi za msimu. Si umeelewa? Ndio maana unakuta sisi Simba tunaenda katika mifumo ya kisasa. Na Simba ndio siku zote mwanzilishi wa mifumo hii. Na wataiga tu. Si umeelewa? Watafanya nini? Wataiga. Sasa wewe ndugu yangu nikuulize swali moja. Hivi sasa hivi ashumu wewe una timu, si wa Simba sio wa Yanga. Inawekwa hii jezi hapa hii, alafu inawekwa kile kiroba cha sukari. Wewe unavaa ipi?
Kiroba cha sukari kipi iko jibu?
Unamaanisha nini kusema kiroba cha sukari?
Kwani kiroba cha sukari cha Mtibwa ukijui kina rangi gani?
Mtibwa na rangi nyingi.
Mtibwa kiroba cha sukari ni cha njano na kina michirizi nini? Ya kijani. Na ile jezi ya Yanga ya njano ipoje? Ina tofauti gani na kile kiroba? Wewe pale sasa ukiwekewa jezi ya Simba hii, acha hizi logo za kafu. Unawekewa hii hapa ya msimu, alafu unawekewa kile kiroba cha sukari. Wewe unavaa jezi gani?
Wale wamedesign
Umeona kama ile ni design.
Hii hapa. Mbona kiroba cha sukari? Sasa hata kama umetengeneza jezi mpya, hiyo jezi ina quality ya aina gani? Si umeelewa? Kwa hiyo sisi hatutengenezi, yani jezi kama ina kiwanja, ina ramani ya kiwanja katikati.
hiyo, hicho kiloba. Hicho kiloba.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatutengenezi jezi ili mradi jezi. Sisi tunatengeneza jezi kulingana na quality na ubora wa timu yetu. Simba ni timu namba 5 barani Afrika, lazima jezi yake iwe katika ushindani.
Bwana GBM, tuwekee sawa. Ukitazama jezi ya Young Africans ya michuano ya kimataifa ina ile logo ya CAF Champions League ya zamani. Lakini tulishuhudia kwamba kwenye ugawaji wa tuzo walitumia logo nyingine. Nikiangalia jezi ya mnyama pia Simba hapa kwenye bega mahali ambako anakula nahodha Simba wana ile logo mpya ambayo ni nyeusi ya Champions League.
Hasa nikwambie kitu, Kafu wana tabia hii. Kafu wana vilabu vyao. Si umeelewa? Kafu wana vilabu vyao. Kafu wana vilabu 10 tu. Si umeelewa? Kafu wana vilabu vingapi? 10. Umeelewa? Kama ukitaka kuwa mtoto wa Kafu, maana yake you must compete so hard to enter in 10 team. Si umeelewa? Na ndio maana umeona kuna baadhi ya vilabu hawajapata ile logo.
Kumbe ile inatolewa.
Ala, sasa unafikiri patikana bure?
Ile ni watu special.
Wewe umeona jezi zao si zimetoka, zina logo ile. Logo ya Simba na Yanga zinafanana. Simba ni klabu ya Kafu. Yaani Simba ishaingia katika top 10 ya vilabu vya Kafu.
Na ndio maana umeona kabisa, na ndio maana huko nyuma ulikuwa ukiangalia vilabu 10 vya CAF huwa havichezi preliminary stage. Klabu ya CAF haichezi preliminary stage.
Mbona Simba akacheza?
Si umeelewa? Kutokana na mabadiliko sasa hivi zimepumzika timu ngapi? Timu mbili tu. Kapumzika National, kapumzika na nani? Na Mamelodi Sundowns. Na kwa sababu wale walikuwa na majukumu muhimu ya kwenda kucheza kombe la dunia la nini? Simba msimu huu tumetengeneza jezi kopi milioni 2. Zimekwisha. Bosi hana jezi. Umeelewa? Sasa ndio ujiulize hizo jezi kazitoa wapi? Kwa sababu jezi nyekundu ziliisha mpaka zikawa zinauzwa shilingi 80,000 mpaka laki, mpaka 70,000, bei ya mwisho ni shilingi 60,000. Jezi nyekundu hakuna. Jezi ya blue nayo hivyo hivyo. Sasa hizo jezi za kubandua kazipata wapi? Si umeelewa? Kwa hiyo kutengeneza jezi mpya sio kwamba umemaliza jezi, hapana. Ngoja nikukumbushe kitu. Unajua nyinyi waandishi, yani mnashindwa kukaa kwenye haki. Ndio maana nikakuuliza dini, wewe ni dini gani? Kwa sababu watu wa dini huwa wanazungumza kwenye haki. Sasa wewe Yanga katoa jezi mara ngapi msimu huu? Sikatoa jezi mara tatu. Jezi za msimu katoa mara ngapi? Katoa za kwanza kaona ngoma nzito.
Mara moja hiyo.
Katoa mara mbili, mara tatu. Jezi za msimu katoa mara mbili. Kuna moja ina ngoja, kuna moja ina logo ya GSM.
Kwani
Baada ya zile jezi kudoda wakatoa jezi nyingine zina nembo ya nini?
Nia.
Ya pedi, nembo ya pedi. Nia ni kampuni ya kutengeneza pedi duniani.
Kwani wametambulisha kama ni jezi zao watakazozitumia kwa msimu huu zile?
Jamani, jezi za Nia hazikutoka. Si zipo mtaani?
Ili taarifa iwe confirmed ni lazima Young Africans wanazitumia kwenye michuano.
Zimetengenezwa mwaka gani? Si mwaka huu. Ina maana jezi za msimu katoa mara mbili. Katoa jezi ina logo ya GSM, katoa jezi ina logo ya Nia.
Wanazitumia kwenye michuano.
Umeelewa? Na hizi jezi za kimataifa maana yake katoa jezi tatu msimu huu. Huu ni wizi.
Young Africans,
Huu ni wizi, wanaibia mashabiki wao. Na kwa sababu mashabiki wao, ngoja nikwambie, ili timu iwe bora inahitaji vitu vingapi? Vitu vinne. Inahitaji first of all, lazima uwe na mashabiki bora wanaojielewa kama sisi hapa. Si umeelewa? Shabiki bora ndio atatengeneza uongozi uliokuwa bora. Uongozi uliokuwa bora utatengeneza benchi la ufundi bora. Benchi la ufundi bora ndio linaenda kutengeneza timu bora, kikosi bora. Kwa hiyo ukipata hivi vitu vinne ndio unatengeneza timu bora barani Afrika, Simba Sports Club. Si umeelewa? Kwa hiyo ukishapata timu bora sasa ndio mambo kama haya huwezi ukayakuta. Huwezi ukatengeneza jezi mara tatu afu sisi tunakuangalia.
Yaani hivyo vitu vinne Young Africans wanavyo vingapi?
Hivyo vitu sidhani kama kina hata kimoja hapo kipo. Si umeelewa?
Cha kwanza umesema Young Africans hawana.
Kwanza mashabiki bora. Yanga mashabiki wako wapi?
Si wale majirani zenu.
Wako wapi? Shabiki bora ni yule shabiki anayesupports timu yake. Anakwenda uwanjani anatoa kiingilio chake. Yanga wanalipa kiingilio.
Mbona wanakata tiketi wanaingia uwanjani?
Wanalipa kiingilio Yanga.
Wanalipa.
Kwa hiyo ile bure ile kiingilio hiyo.
Sasa bure si mara moja, kwani kwa si bosi akinogewa ndo anafanya mambo.
Mashindano sisi tunachojua ni mashindano ya kimataifa. Si umeelewa? Mashindano ya nini? Ya kimataifa. Pale ndo unaonyesha kwamba wewe una ukubwa kiasi gani.
Kwa bure huwa inakuwa ni ya kila siku GB.
Dunia nzima inakuangalia. Si umeelewa? Bure ya nini?
Ya kila siku au ni ya siku moja?
Si kimataifa. Kwani hapa mwisho kabisa. Wewe unajua kwa sababu gani viongozi wao wameamua wahamishe mechi wapeleke Zanzibar? Wewe unaweza ukanipa sababu?
Wazanzibari nao pia waliomba.
Zanzibar.
Wanahitaji kuiona Young Africans.
Kwani Mzanzibari hawezi kutoka Zanzibar akaja hapa? Hivi ngoja, Zanzibar na Mwanza wapi mbali?
Mbona Simba mlienda kucheza finali?
Ni kama Yanga alivyotoka hapa kwenda Zanzibar.
Subiri, Zanzibar na Mwanza wapi mbali?
Inategemea unatoka wapi pia.
Zanzibar na Mwanza unatoka Dar es Salaam, Zanzibar na Mwanza wapi mbali?
Inategemeana na usafiri.
Sasa kama mtu anatoka Mwanza, anatoka Dodoma, anatoka Tabora, anatoka Bukoba, anakuja kuishabikia Simba yake.
Mashabiki wa kule walichokiomba, walishaishuhudia Simba ikicheza fainali hapa Zanzibar.
Umeelewa?
Wameiomba Young Africans ije kucheza huku kwenye hatua ya makundi.
Simba imekwenda Zanzibar, sio Simba imekwenda Zanzibar, Simba imepelekwa Zanzibar. Sisi tulipelekwa, tulifosiwa kwenda wapi? Zanzibar. Mashabiki wa Simba kweli mliamua kwenda Zanzibar? Tumefosiwa twende Zanzibar. Si umeelewa? Lakini wao wameomba kwenda wapi? Zanzibar. Kwa hiyo vitu vili tofauti. Wao wameomba kwenda Zanzibar. Wanajua kule watu 8,000, watu 8,000 wakipatikana Wapemba kama 5,000 na wao huko wakitoka 1,000 uwanja umejaa. Ngoma 65,000 pale. Si umeelewa? Pale wanatakiwa watu 65,000. Yaani vile viwanja vya Amani viwe 15. Ndio unajaa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwani Yanga hawawezi hapa kuujaza?
Wanaujaza wapi?
Kama bure, kwa sababu wao wamezoea kuingizwa. Sisi hatujazoea kuingizwa. Si umeelewa? Shabiki wa Simba juzi hapa Medialis aliongea wakati tuko studio, alisemaje? Si alisema kwamba mechi tutaingia bure. Hapo watu walifanyaje? Ndio ujue kwamba shabiki wa Simba ni shabiki bora. Ndio maana nikakwambia Yanga hawana mashabiki bora. Shabiki anaambiwa ingia bure mpirani, anaomba na supu. Yaani asubuhi akifika apewe supu, mchana akifika apewe ubwabwa, hapo akitoka apewe ubwabwa.
Na maji aingie kwenye kiti.
Sasa kuna shabiki hapo? Kuna shabiki hapo? Twende kwenye uongozi.
Bosi anafurahi.
Bosi anafanyaje?
Bosi anafurahi, ana enjoy kuona timu yake inafanya vizuri.
Hivi, hebu ngoja kwanza. Asifly bosi wa timu namba 5 barani Afrika. Yaani timu yake namba 5 barani Afrika. Ufly wewe huko kwenye 13 bora. Haya, tukija kwenye hela, labda ana hela ndo kaamua watu waingie bure. Simba inamilikiwa na bosi ambaye ni tajiri namba 1 East Africa. Mbona kuingiza bure? Milioni 300 mwa akiamua pale, yani milioni 300 tunaweza tukaingia msimu mzima huu. Mechi bure.
Wanachokidai wao, Muhindi hawezi kuongoza timu.
Muhindi afanyaje?
Haongozi timu.
Hebu nitafutie sajili zilizotumia gharama kubwa katika hizi timu za Tanzania.
Timu haiwezi Sajili zilizotumia
Gharama kubwa.
wao wanasema
Wewe unajua yule Neo Maema analipwa shilingi ngapi?
wanakuambia
Lucy Ndiluku unajua analipwa shilingi ngapi?
Wale si wamepewa kwa mkopo.
Mshahara wanalipwa shilingi ngapi?
kwa mkopo.
Si wanasaidiana
Wanasaidiana nani?
na Mamelodi. Simba na Mamelodi.
Endu Boel ndo kaja kwa mkopo, afu mshahara wenyewe milioni 12.
Unasema
Lucy Ndiluku analipwa milioni 55. Umeelewa?
mbona kama unatuokota hapa?
Sawa. Neo Maema analipwa milioni 52. Jonathan Sowah 48.
Katika wachezaji wote mimi ninavyofahamu hapa Tanzania anayelipwa hela nyingi ni mzawa peke yake.
Nani?
Ndio mzawa analipwa hela nyingi.
Mchezaji gani? Nani?
Sifa Sufi yule ambaye watu wametia mzigo ndio analipwa hela nyingi.
Analipwa shilingi ngapi? Azam hakuzungumza hivyo. Azam amekwambia sawa, mchezaji anayelipwa pesa nyingi katika kwenye timu yao. Sio Tanzania, wana mishahara wachezaji wote. Analipa yeye mishahara.
Wewe unafikiri Pacome anapewa shilingi ngapi?
Nani?
Pacome.
Pacome azidi milioni 25.
Aiyei.
Azidi milioni 25.
Yule Doumbia naye.
Azidi milioni 25. Dombi azidi milioni 20.
Dennis Nkane.
Milioni 1.5. Si tunazungumza haki.
Kwa Dennis Nkane milioni 1.
Milioni 1.5 atalipwa shilingi ngapi?
Wewe yule Dickson Job.
Unajua ngoja tuangalie vitendo. Umesikia? Tunaangalia vitendo kwa sababu kama unalipwa pesa nyingi, tafsiri yake hata maisha yako sawa utaishi vile kutokana na taswira ya hela unaolipwa. Hivi kati ya Simba na Yanga anayeishi maisha bora ni timu gani? Timu ambayo unaiona kabisa hata ukiwaangalia wakishuka wakifanya nini, timu unaiona kabisa ina fulani, timu gani?
Na furaha.
Yaani timu inayoishi maisha ya kifalme ni timu gani?
Wote wanaishi vizuri.
Zinaishi vizuri zote. Haya, tunaanza. Simba ameenda pre-season wapi? Misri eh? Alafu umeona yale maisha waliokuwa wanaishi kule. Kwenda kwenye mapiramidi yale, kwenda kwenye mapiramidi. Yaani mtu mmoja ule ni utalii, mtu mmoja ni dola 300. Wachezaji wa Simba 30 wote walienda kwenye na amkuona Simba wanafanya utalii Misri. Ukuona wachezaji wa Simba wanakoga kwenye swimming pool kwenye hoteli waliokuwa wamefikia. Mpaka hao upande wa pili nao akatoa wachezaji wao wanakoga kwenye swimming pool, utafikiri mabwawa ya samaki. Vipi wewe? Simba imefika Misri kwenye pre-season, Ismailia wanakaa kwenye hoteli ya nyota 5, hoteli ambao walifikia Manchester City. Ndio Simba anakaa humo humo. Umeelewa? Na hata ukiangalia maisha, hebu.